Nguvu Edward Chengula kuniita Sauti ya Simba. Nimefanikiwa kwa bahati nzuri sana kuweza kuhudhuria kongamano la wanawake kwenye ukumbi huu wa shule ya sekondari Lugalo. Kongamano hili limeanza nafikiri kuanzia saa 4. Nimefika hapa, of course kuna mada mbalimbali ambazo zimewasilishwa na wakufunzi. Mada ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake, kwa watoto, kwa wanaume, lakini pia kulikuwa na presenters wa masuala ya kisheria, sheria za mirathi, sheria za ndoa, sheria za mila. Of course mafundisho yamekuwa mazuri sana, na mimi niseme kwa wale ambao wamekosa kongamano hili, wamekosa kitu kikubwa sana, sababu kwa leo watu wamejifunza vitu vingi na wamejifunza vitu kwa kina sana. Na mambo haya kimsingi sio tu yanawasaidia wanawake kama ilivyojiita kongamano la wanawake, lakini pia yanahifadhi jamii kwa ujumla. Ndio maana mimi mwanaume lakini nimehudhuria hapa, nimefurahisha, nimejifunza namna ambavyo tunapaswa kuonyesha upendo mkubwa sana kwa watoto, na sio tu watoto wa kuwazaa, lakini pia tunapaswa kuwaangalia watoto kwa ujumla. Tumeangalia namna ambavyo watoto wananyanyasika, watoto wanafanyiwa ukatili, watoto wanafanyiwa ubakaji, watoto wanafanyiwa ulawiti, lakini pia tumejifunza namna ambavyo kuna ukatili wa kijinsia unaofanyika kwa wanandoa. Lakini naomba kudiriki kusema kwamba kuna ukatili pia mkubwa sana unafanywa na wanandoa, hasa upande wa wanaume. Sio kwamba sisi wanaume hatunyanyasiki, sio kwamba sisi wanaume hatukandamizwi. Ziko ndoa kadhaa zinakandamizwa sana. Mimi nazungumza kama diwani ambayo kwenye ofisi yangu ya kata nina siku kama mbili katika juma huwa nasikiliza kero mbalimbali. Na kero zilizo nyingi zinahusiana na masuala ya ndoa. Lakini ni kweli kabisa kwamba kuna wakati zinaripotiwa kesi za unyanyasaji za wanaume, wanawake wananyanyasa wanaume. Sasa mwanaume ananyanyaswaje? Nataka niseme kwamba mwanaume ananyanyasika, kwanza amenyanyasika kutoka kwenye level ya sheria yenyewe. Kwa sababu kutoka huko nyuma na hapa hata sasa hakujawa na dawati maalum linalohusu uwasilishaji wa kero za wanaume ama wanandoa ambao ni wanaume. Asilimia kubwa sana viko vyama vya wanawake, yako madawati wanawake, lakini pia sheria imekaa kwa kiasi kikubwa sana kumkomboa na kumzungumzia sana mwanamke kuliko kumzungumzia mwanaume. Kwa hiyo niseme ni kweli na ni kweli na ukweli usiopingika kwamba wanaume katika ndoa wananyanyasika sana. Wanaanzaje? Wanapoanza katika level ya uchumba, kwa sababu mara kadhaa kwa mila zetu za Tanzania anayeanza kuleta neno la nakupenda inatokana na mwanaume, na ndiye anayefanya maamuzi ya kwenda kusema nakupenda, lakini pia ndiye anafanya maamuzi ya kusema sasa sogea tukae. Lakini niseme kwamba manyanyaso ya mwanaume yanaanza tu pale ambapo mwanamke anapokuwa amezaa mtoto. Hii fuatilia katika familia zilizo nyingi. Upendo akiwa wawili wanapendana sana. Baby, sweetie, honey, yanakuwa maneno mengi sana. Lakini mara baada ya mama kujifungua mtoto, mara kadhaa wa mama wengi katika ndoa huhamisha upendo ule ambao alikuwa kwa mwanaume unahamia kwa mtoto. Na baada ya kuhamisha upendo kwa mtoto, anaanza kutengeneza elimu, anaanza kutoa elimu kwa mtoto ya kumchukia baba yake maisha yake yote. Anafanyaje? Pale ambapo anamfanya baba kuwa ndiye mdaiwa sugu. Yaani vile ambavyo anaweza kumuomba hela matumizi, akaomba hela ya mavazi, akaomba hela ya madaftari, akaomba ada, akaomba kila aina ya mahitaji kuomba kwa baba. Sasa anamgombanisha vipi mtoto na baba yake? Ni pale anapomwambia mtoto kwamba mtoto akiomba jambo fulani anamwambia mwambie baba yako. Anaomba kalamu, mwambie baba yako. Anaomba kiatu, mwambie baba yako. Anaomba uniform, mwambie baba yako. Anaomba tu hela tu ya sikukuu, mwambie baba yako. Sasa inapotokea mahali inashindikana yale jambo kutekelezeka, tafsiri yake ni automatic. Mateso unayoyapata wewe mtoto yanatokana na baba yako. Ndio maana ukijiliki kufanya sensa, ukapita mtaani ukauliza kwa watoto, hivi kati ya baba yako na mama yako, ikitokea leo kunatakiwa mmoja wake anatakiwa kutwaliwa au auawe, ungechagua nani auawe? Watoto walio wengi haraka haraka wataopt kwamba baba ndio atolewe kafara. Kwa nini? Kwa sababu wanaamini mateso na umaskini na kila aina ya adha pale nyumbani anayesababisha ni baba. Sasa maneno haya nao huu ni ukatili wa kijinsia, kwa sababu kitendo cha kumtenga baba na wanaye, unajua, nataka niambie kila mwanadamu duniani hapa anatamani kupendwa. Sasa wewe kama utaanza kuchukiwa na familia ambayo unakaa karibu nayo, tafsiri yake ni kwamba umetengwa, umenyanyapaliwa, lakini pia umenyanyaswa. Hurumiwa. Tunahitaji kuambiwa pole, lakini ndoa zilizo nyingi hazijui neno pole, hazijui kuwahurumia, na zinadhani swala la kulisha cha familia ni swala la kiwajibu, ni swala la kisheria. Kwa mtu haoni, hana neno kusema asante, hana neno kusema pole na kazi. Haya maneno katika ndoa hizi ambazo tayari kwa kongwe yamefutika kabisa. Matokeo yake wabaki wa watu wa kulaumu tu.